Mwambie kwa nini unasema. Lakini naomba uchukue dakika 10 tu, 15 hapo basi. Sawa?
Inshallah.
Sana sana.
Najua. Lazima niongeze kidogo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Jina langu sio geni kwa wakazi wa Mombasa, alhamdulillah. Wale ambao wamekuwa wakinisikia Radio Rahma labda walitarajia wataona mtu mkubwa na gari kubwa, lakini ndio mimi. Na nimetoka kwenye familia ya watu makafiri, watu ambao wamenilea katika Ukatoliki, na lengo lao hasa walikuwa wanakusudia mimi labda niwe ni fadha wa Kikatoliki. Sikia fadha wa Kikatoliki manake ni kiongozi wa dini ambaye haruhusiwi kuoa, hana ruhusa ya kuoa. Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaninusuru na hilo balaa. Maana kutokuoa nako ni balaa nyingine, kutokuoa ni balaa nyingine. Japokuwa baadhi yetu ndoa wengine wanziona zina mitihani, lakini katika Uislamu ni sehemu kubwa, ni sehemu kubwa katika dini, na ni jambo ambalo Muislamu anawajibika kulivalia njuga. Bila ya kuwa wewe ni kiongozi ambaye una familia, basi utapata wapi experience? Hata ukiletewa kesi ya ndoa, shekhe, umeletewa kesi ya ndoa alafu wewe hujui hata mke ni nini, hujui mtoto ni nini, inakuwa mtihani. Allah akaninusuru na lile. Na mimi nimechelewa tu, lakini nilitamani nije mapema hapa, kwa sababu hili jambo unaloliona limefanywa hapa ndiyo sababu haswa ya watu kama sisi kupatikana. Manake hii kazi inayofanywa ya comparative dawa, hii dawa ya mijadala, unafanya unalinganisha hapo, unalinganisha pale, unalinganisha hapa, mpaka yule mtu anakubali kuiacha dini ya baba yake na mama yake, afukuzwe kwao, anyimwe mpaka kila kitu ambacho alikuwa anyimwe au akipate, aamue mimi nitakuwa Muislamu kama what may, hata kama nitakosa kila kitu katika mambo ya mirathi, lakini nitaingia katika Uislamu, nife hali ya kuwa ni Muislamu. Sio jambo dogo. Sasa yule mtu anaifanya ile kazi alikuwa pia ana nafasi ya kutafuta kazi akafanye, alikuwa na nafasi ya kutafuta kazi akafanye, aandikwe kwenye kampuni, afanye shift, apige overtime, aende zake akalale, ale wali wake na mke wake. Lakini anaamua aingie huku na kule kumtafuta mtu mmoja au watu wawili, awaambie kalimatu tauhid, awaambie hii ni shirki, Mtume Muhammad hivi, Qur'ani hivi, mpaka yule mtu amfahamu, kisha yule mtu akubali Uislamu. Kisha mtu kama huyu unamchukulia amefanya kazi ya upuzi. Mimi nilifikiri nitakuja hapa nikose nafasi, lakini hii inanipa taswira kamili ni nani ambao wanathamini hii kazi ya dawa katika wale viongozi wetu wa dini. Na najua wapo watu walialikwa, na inaizungumza kwa uchungu, wapo watu walialikwa, wana nafasi kubwa, na leo wako baadhi ya watu walikuwa wako free, lakini hawangeweza kuja kwa sababu hii ni kazi ambayo hawaithamini. Hawaithamini, hakuna sababu nyingine, hawaithamini. Na alafu hapa wakija labda hawatakuta mabwana wakubwa. Lakini wewe jiulize, hata hawa viongozi wetu wa kisiasa, do you know how much they spend? Unajua, ametaja hapa shekhe kuhusu masala ya kutoa pesa kwa ajili ya dawa. Unajua ni pesa ngapi wanatumia ili baadaye apate ile kazi ya kuwa yeye amechaguliwa ni mmoja katika wanasiasa? Wana spend millions and millions kwa sababu wanajua baadaye ataregesha ile pesa. Lakini matunda ya kazi ya dawa ni nini? Leo mtu mmoja akiwa Muislamu, kisha yule mtu akaoa mwanamke wa Kiislamu, akazaa watoto wa Kiislamu, wakapelekwa madrasa wakasoma Uislamu, akaja yule mtu akawa ni shekhe au akawa ni ustadhi anasomesha watoto, amehifadhishwa Qur'an au ni imam. Fikiria yule mtu aliyechangia katika ile kazi ya dawa, lau atakufa ni thawabu ngapi zinamwendea? Na ile chain ambayo itamwendea thawabu, kwa sababu yule mtoto aliyesomeshwa atafundisha na wale waliofundishwa wafundishe, atakuwa na endless, yani thawabu zinazoendelea, faida ni nyingi. Lakini Waislamu hili jambo watu wanalichukulia rahisi, lakini hili ndiyo sumu kwa wasiokuwa Waislamu. Hili ndiyo jambo linalofanya wasiokuwa Waislamu katika kazi zao wapate kitu kinaitwa sleepless nights, yani wanapata miusiku ambayo hayana usingizi. Tutafanya vipi? Hawa wahadhiri wanafanya hivi, wanafanya hivi, tutafanya vipi? Leo wanasoma mpaka lugha ya Kiarabu ili kuwapotosha watu ambao wameingia kwenye Uislamu tu. Sasa jengo hili lengo na madhumuni, yule mtu aliyesilimu jana na juzi apewe misingi, kwa sababu ukimwacha wale bado wana juhudi ya kumregesha, bado wana juhudi ya kumregesha. Leo huu ni mwaka wa takriban 23 mimi tangu nisilimu. Mimi nimesilimu 2000. Nimesilimu year 2000. Na kama alivyosema shekhe wangu, mtu akisilimu anasilimu na mali zake zote. Mimi nilisomeshwa pale Mombasa Polytechnic. Baada ya kumaliza Shimo la Tewa nikaenda Polytechnic pale ambayo sasa ni TUM. Nilifanya pale instrumentation and control engineering. Kwa sababu watu wananiona wengine tukienda kwenye mhadhara wasema maustadhi hakuna kitu. Lakini akihama upande ule mwingine anakuta kumbe hao watu hatari. Kwa hiyo nikasilimu na elimu yangu. Nikasilimu na elimu yangu. Na bali nilikuwa nikikutana kina Muhammad Said, hawa ndio wamenisilimisha mimi. Hawa ndio wamenisilimisha, si watu wengine. Usitafute mtu mwingine wala usitafute mashehe wengine sijui kutoka wapi. Hakuja mtu kutoka mbali. Hawa kina Muhammad Said ndio wamenisilimisha mimi. Wakati naenda Holy Ghost Cathedral pale Ambalal, napitia Uhuru Gardens, nasikiliza, naingia library, nafungua vitabu, nasoma mpaka nikikinai bila ya mimi kuwa Muislamu nitakwenda motoni. Nikasilimu kisirisiri. Historia ni ndefu, leo nitaeleza yaliyonikumba, basi wewe machozi yatakutoka. Lakini changamoto nyingi, nilipigwa vita, nikakejeliwa, nikaambiwa kwamba umepotea. Lakini mwisho wa siku hata yule mama yangu mzazi mpaka leo hajaukubali Uislamu, lakini ni shabiki mkubwa wa kipindi changu. Nimeingia nakuta ameandika notes kwa kile kipindi ninachozungumzia Quran na Science, kwa sababu alikuja kuambiwa na marafiki zake, mtoto wako 1 2 3, akasema anaongea nini? Anaongea kitu gani? Kwa sababu yule tulimpeleka kanisani, ilikuwaje kuwaje? Lakini alichokifanya hakujua. Yeye baada ya mimi kusilimu, vita vyake alinikamata mkono akanipeleka kwa mmoja, mzee mmoja ambaye ni mtu maarufu pale. Akasema huyu kijana simtaki tena, mchukueni, sina haja naye. Yule mzee akanishika mkono akanipeleka pale Falah kwa Sheikh Khalil Ibrahim. Sheikh Khalil akaniambia kaa hapa, utasoma hapa na utafanya kazi yako, utakuwa unakuja unalala hapa. Nikakaa pale, alhamdulillah. Baadaye nikajiendeleza mbele. Kwa ndugu yangu katika imani, hakuna mtu atakueleza vizuri ladha ya ukafiri na ladha ya Uislamu isipokuwa mtu ambaye amesilimu. Huyu ndiye anajua hapa utamu wake vipi, hapa uchungu wake vipi, hapa dhiki zake vipi, hapa raha yake vipi. Ilifika mpaka wakati pale nyumbani maji yanamwagwa chini, kwa sababu mimi nilikuwa nalala chini, maji yanamwagwa kwa sababu nyumbani kwetu ni kanisa, kanisa na wao huambii kitu, ni kamati ya kanisa tangu grandmother wangu. Maji yanamwagwa, huyu asilale, mimi ningoje maji yakauke, yakishakauka yale maji ndio mimi nitandike nilale. Asubuhi nilikuwa na swali kisirisiri mpaka mamangu kuja kujua, mimi sikujua alama imetoka. Akaanza utaratibu wa kunipeleka sasa kwa watu ili waniregeshe. Nilichukuliwa mkono mpaka nikapelekwa paka kwa Father Mtua, nikaingizwa pale, akaniambia usikimbie, mimi nimekukamata hivi, mimi ni mamako, tuingie. Tukaingia kanisani. Nishasilimu hapo mwaka mmoja, hawajui. Wamekuja kundua baadaye, iko too late. Mimi nishasonga na maandiko nishahifadhi, sijaanza mihadhara bado, lakini nilikuwa nafuatilia wanapofanya nafuatilia, nikahifadhi. Kwa sababu mimi nilikuwa napenda kusoma, nikawa tayari nishajiandaa. Tukaingia pale kanisani. Kuingia pale kanisani nikakaa hapa, mamangu akakaa hapa, akamwambia Father Mtua, zungumza naye huyu, ameacha dini yetu. Yule Father akaniangalia akasema, huyu si mtoto wako kabisa wa kumzaa. Akamwambia kaa naye vizuri huyu. Wallahi akaniambia kaa naye vizuri huyu, hana matatizo, kaa naye vizuri atakuelewa. Basi baada ya pale mama akavunjika nguvu, tukatoka. Mamangu akaniambia mimi nitakuitia Father Macharia wa kutoka kwetu Nikamwambia mama, hata ukaniitia popu mimi siwezi kurudi nyuma. Siwezi kurudi nyuma. Tukakaa siku nyingine akanikamata akaniambia twende tukamuone mama wa kwetu kule. Tukafika kule karibu na pale msikiti wa TCS nyuma kulikuwa na mama mmoja kutoka nyumbani kwetu kule Kirinyaga. Akaandaa chakula vizuri. Alivyoandaa kile chakula baadaye kumbe alikuwa amenipangia wanihubirie. Yule mama akaanza, ni mtu wa kanisa. Kaongea kaongea kaongea, mimi nikapiga maandiko. Wallahi pale mihadhara yangu ilianza pale pale nyumbani. Nikampiga andiko la kwanza Korinto wa kwanza 1:25. Yule mama akasoma, akasema hili andiko linasema Mungu amemtukana Mungu. Yeye ni binadamu, Mungu ana upumbavu. Akashika kichwa akasema kwa Kikikuyu ngai. Akamwambia mamangu ngai. Baada kidogo nikampeleka kwingine. Nikampeleka kwingine, yule mama akaona kama kizunguzungu, akamwambia mamangu kwa Kikikuyu, akamwambia huyu ndege mhotausi mwezi, huyu ni wale wa barabarani. Hawa ni hatari. Anamwambia kwa nini? Anasema hawa ndio watu hatari hawa. Kwa nini? Hawa watu vichwa vyao siwaelewi. Huyu kama ashakuwa kama wale, isha huwezi kumpata huyu. Huyu si mwezi. Kwa nini? Anasema mimi naangalia kwenye kitabu, yeye ananipa kwa kichwa na anajua ufafanuzi wake. Hii ndio nafasi ya mhadhiri. Mhadhiri wewe nenda popote, huwa yeye yuko tayari kivyovyote tu. Ukipiga yeye ashajua unakwenda wapi, anapiga roadblock kule. Ukifanya hivi anarusha miba kule. Ukikaa anashaziba kule. Sasa unamwona Mkristo anabakia, mwisho anaona bora ni silimu. Hapa kwa mfumo huu bora ni silimu. Ndugu zangu katika imani, hii kazi sio rahisi. Sio rahisi. Ni kazi nzito mno, lakini ni kazi nzuri kwa sababu ndiyo kazi pekee hivi sasa ambayo inawapatia fursa wasiokuwa Waislamu kujua Uislamu na kufahamu kwamba ni dharura wao kuwa Waislamu. Lakini kama hamtaithamini hii kazi, hebu imagine tukienda kwenye extreme case, wahadhiri wote waache hii kazi, wote ifungwe hapa, ifungwe hapa, kila mhadhiri achukue vyombo, watu wote wauze, kila mmoja ashike shughuli yake, kila mmoja afunge kabisa, aseme hatufanyi kazi ya kulingania watu, sijui Biblia na Qur'an, tumeacha. Tunatangaza rasmi, tumeacha hiyo kazi, hatufanyi kabisa, kila mmoja atafute kazi yake afanye. Ndani ya mwaka mmoja kutakuwa vipi? Jiulizeni madhara yatakuwa vipi? Nyinyi mmeshuhudia hapa juzi watu walikuwa wanakwenda kuombewa na mabuibui yao. Watu wanakwenda kuombewa na mabuibui yao. Kimuuliza anakuambia lakini mimi sijaacha Uislamu. Hujaacha vipi wakati umeenda kuombewa kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Katika yale masharti yanayomtoa mtu katika Uislamu, zile nawaqidh za Uislamu, wewe ushaingia mzima mzima, tayari ushatolewa. Sababu ukiweka Uislamu na kisichokuwa Uislamu katika level moja, finished, hairuhusiwi. Lakini wapo Waislamu maskini ya Mungu wameingia huko, na ukija ukimchunguza utamkuta mara nyingine hana misingi vizuri ya Uislamu, labda alisilimu akaachiliwa,